Kwenye News Basement leo. I hope your weekend was good. Mine was good. Nilikuwa na weekend poa sana, having time with friends and family. I hope pia na wewe ulikuwa na weekend nzuri. Na sasa hivi unaweza pia ukaniambia kwamba unaitazama News Basement ukiwa kipande gani. Mimi niko hapa CMG Mjengoni Mikocheni B. So na unaweza ukaniambia unaitazama News Basement kutokea upande gani. Mimi naitwa Favi, karibu tuwe pamoja mpaka mwisho. Welcome back. Jambo la kwanza ambalo natamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu. Na baada ya hapo usisahau unaweza ukalike, ukacomment na kushare kila story ambayo unaipata hapa kila siku. Unaweza ukafanya hivyo. Na nikwambie tu moja kati ya story ambayo utaisikia siku ya leo ni kuhusu bibi harusi bwana aliyeachwa harusini na bwana harusi kukimbia, alafu akaamua kufunga ndoa na mtu mwingine. Ilikuwaje na ilikuwa ni wapi? Hiyo nitakuja kukuambia baadaye. Bila kusahau leo Mnyama Tei atakuwepo hapa na tutakuwa naye, atakupatia story mbalimbali katika sports pamoja na entertainment. Amekuandalia nini? Hayo yote pia utakuja kufahamu baadaye. Tuanze na story ya kwanza na tunaanzia hapa nyumbani East Africa ama Afrika Mashariki, na tunaanzia hapo Kenya ambapo bwana limetokea tukio la tunaweza kusema linahuzunisha, lakini pia linachekesha, linastaajabisha, vyote kwa pamoja, baada ya MC wa harusi au mshereheshaji wa harusi kushindwa kusherehesha kwa sababu tu yule aliyekuwa bibi harusi alikuwa ni mpenzi wake, yani ambaye alikuwa anampenda hiyo. Tukio hili limetokea huko Kenya katika eneo linaitwa Mwatate, Taita Taveta, ambapo mshereheshaji alikuwa hafahamu bibi harusi katika harusi siku hiyo ni nani. Hivyo akafika harusini amepewa tenda, na unajua tunavyopenda hela za hapa na pale, akapokea mshiko wake vizuri na yuko tayari kwa ajili ya kusherehesha kwenye harusi. Kwa siku ya harusi imefika, hamfahamu bibi harusi, bila shaka alikuwa anamfahamu bwana harusi au labda mwanakamati. Tunafahamu hizi tunakuwa mwanakamati ndo amempa mchongo mtu fulani ili aweze kuingiza hela. Kwa hiyo ilikuwa kitu kama hicho. Alipofika harusini, wakati anamuona bibi harusi ni mpenzi wake ambaye walikuwa wanapendana sana sana sana, na unaambiwa kwenye kuachana kwao hakukuwa na ule ugomvi, labda sijui ukamfanya nini huyu huyu sijui ukamfanya nini. Yaani kilichotokea kwamba wakati wanaachana wameachana tu kisafi kiroho nzuri, na bibi harusi akamwambia tu bwana, mimi na wewe naona hatutaweza. Alafu hatutaweza, kumbe kaondoka kaenda kuolewa na huyu jamaa ambaye ni rubani. Sasa bila shaka mambo ya hela au nini, kwa kweli sijui sababu za bibi harusi kufanya hivi, lakini unaambiwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mshereheshaji kufika, alipomuona bibi harusi akashindwa, akasema hapana, kipaza sauti chenu hichi, harusi mimi siwezi kuihost. Imekuwa ni tukio ambalo kwa namna moja au nyingine linasikitisha sana, lakini pia linachekesha sana. Natamani uniambie ikiwa ni wewe ikakutokea kwamba bwana umejiandaa vizuri, kwamba umekaribishwa kama mshereheshaji kwenye sherehe mahali fulani, alafu ile umefika tu unagundua kwamba bila shaka bibi harusi au bwana harusi alikuwa ni mpenzi wako yule ambaye ulimpenda kwa moyo wako wote wote wote, na kuachana kwa makwaru kwaru sijui nini na nini. Hapana, imetokea tu kama amekwambia bwana, mimi na wewe naona sasa hivi hatuwezani na nini na nini hivyo, kama utani as a joke, na mkajikuta mmeshaachana. Wewe utafanya nini? Unaweza ukaniambia kwenye comment hapo chini. Mwanzoni hapo nilikwambia kwamba ninakuletea pia story ya mwanamke mmoja ambaye ameachwa kanisani. Sasa hii ni weekend, tumetoka kwenye weekend, kwa hiyo tunafahamu matukio mengi ni yanakuwa pia ya harusi harusi. Bwana, ilitokea huko India na kulikuwa kuna harusi, shamra shamra za kutosha, watu wakaenda ibadani, ikafanyika ile ibada ya mwanzo mwanzo. Sasa tunafahamu wenzetu kule India wanakuwa na ibada, mara sijui wamefunga nguo pamoja, wamezunguka kama moto, ile shehe yuko pale kufanya mambo yote ya ile harusi akae sawa. Wana vitu vingi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wameshavifanya tayari bibi harusi na huyo bwana harusi. Sasa ilipofika wakati wanatakiwa kwenda kwenye sherehe kubwa, sasa wamemaliza vile vitu vidogo vidogo vya mwanzoni na zile ibada ibada za mwanzo zimeshaisha, mara bwana harusi haonekani. Tafuta tafuta, uliza huku na kule, haonekani. Na hapo nyuma tu kidogo, dakika chache zilizopita alikuwepo na wazazi wake wapo na ndugu wapo na sherehe ilishaanza. Kwa hiyo kwenye ile changamoto hapa na pale hapa na pale, ikabidi basi bibi harusi achukuliwe mgeni mwalikwa huko aliyekubali kujitolea akafunga ndoa na bibi harusi. Kwa kweli mimi kwanza imenishangaza, mimi najaribu kuwaza ningekuwa mimi ndo bibi harusi, sijui natoa wapi hizo nguvu za kuolewa na mwanaume mwingine. Yaani wakati umeachwa Mtu kakukimbia, yani una kilio na majonzi moyoni. Sijui kama ningeweza kupata nguvu kweli za kuolewa na mtu mwingine, lakini alipata nguvu akaolewa. Lakini unaambiwa baada tu ya harusi walichokifanya ni kwamba walienda polisi kuishtaki familia ya bwana harusi, kwa sababu ilikuwepo pale kwenye sherehe. Kwa hiyo akaenda kuishtaki kwamba bwana harusi amekimbia, na wakati wanashtaki na vurugu ziko za hapa na pale, baba wa bwana harusi yeye kaenda kuambia polisi, kwa kweli wametushtaki ndio, lakini mimi naomba mnisaidie kitu kimoja, kumtafuta kijana wangu, maana hatujui alipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bwana harusi uko anaendelea kutafutwa na hajapatikana na hatujui kwa nini amekimbia. Mimi nimejaribu tu kuwaza, bila shaka bwana harusi alikuwa labda hajampenda kwa dhati binti, au hakuwa tayari kuwa bwana harusi, kuwa mume kwa kipindi hiki, labda ilikuwa yamelazimishwa au vitu kama hivyo. Kwa kweli mimi siwezi kufahamu. Wewe unafikiria nini? Na kama ikikutokea ni wewe ukaachwa harusini, uko tayari kumchukua mgeni mwingine mwalikwa pale alafu mambo yakaendelea? Unaweza ukaniambia pia chini kwenye comment hapo. We will be right back. Alright, welcome back tena kwenye News Basement. Hapa leo nipo na behind the camera yuko Kasio Peter, na una uwezo vitu tulikuwa tunajaribu na sisi kuwaza hapa kwa pamoja kwamba hivi inakuwaje. Kwa mfano ndio tukio kama hili limemtokea yeye, akasema kama bibi harusi hajaonekana, fresh tu anavuta kitu kingine. Wewe pia unaweza ukaniambia. Sasa hivi nataka nimlete mnyama Tei, lakini pia Tei unaweza ukaniambia ikitokea umefika harusini alafu bibi harusi kama hivyo akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha na mlikuwa mmeshafikia hatua fulani fulani pale, je, unafanyaje? Unaniambia hapo chini kwenye comment, lakini pia Tei unaweza ukaniambia. Let's go.
I say dunia ina mambo kwa kweli Upendo. Hii kitu imenishtua sana. Mimi upande wangu bwana, ingekuwa ni mimi nimekutwa na tukio kama hilo, kiukweli kabisa kitu ambacho ningekifanya cha kwanza, nisingetafuta mtu mwingine kama ambavyo imetafutwa hapo. Mimi ningerudi zangu nyumbani, ningesema asante Mwenyezi Mungu, sijui umeniepusha na kitu gani, though ningepata aibu, ningeumia, najua ingenichukua muda sana kurudi kwenye hali ya kawaida, na mwisho wa siku maisha ndo haya haya. Mimi nina tabia kujipa moyo na kujifariji, so huenda ningejifariji and then maisha mengine yangeendelea poa. Kwenye speaking of kujifariji, moja kati ya watu ambao mimi nataka kuamini walikuwa wanajifariji sana kwenye kila walichokuwa nakifanya ni Suarez bwana, kwa sababu yaliyomkuta Suarez mimi natamani ya kupe nguvu ya kwa sababu Luis Suarez yeye kwenye picha hapa kama ambavyo unaona alikuwa akitokwa na machozi baada ya kushinda ubingwa wa La Liga akiwa na Atletico Madrid.
Leo kuianza.
Na Suarez baada ya mchezo alisema Barcelona hawakumthamini, waliona mtu mwenye uwezo mdogo, na kigezo kingine ilikuwa ni umri, kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 33, na Atletico wakanifungulia milango na kunipa nafasi. Siku zote naishukuru hii klabu kwa kuniamini, ndicho ambacho alikisema kwenye interview yake ambayo imeenda viral sana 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 sana. Kwa hiyo maana yake nini? Leo ni siku ya Jumatatu, tunaianza wiki. Eh bwana, usikate tamaa katika maisha yako kwa sababu huwezi jua. Endelea kupigana, kupambania ndoto zako, huwezi jua tobo lipo wapi, na mwisho wa siku huenda wale wanaokuchukia kwa sasa ipo siku watakusalimia kwa heshima. Hicho ndicho ambacho naweza nikakwambia siku ya leo, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu CLOUDSMEDIA, and then ukawa wa kwanza kupata story ama ukaingia kwenye familia na ukawa unafanyia poa sana. Mimi naitwa Tei.
Alright, shukrani sana Tei kwa stories za sport and entertainment. I hope kwamba hata wewe mtazamaji umeenjoy. Mimi nimeenjoy pia sana, lakini leo behind the camera nilikuwa naye Kasio Post. Shukrani sana kwa Kasio Post kwa kuhakikisha mchongo huu unafika vilivyo. Kwa hiyo unapotazama kitu hichi kivukani, Kasio Post leo ambaye amefanya hivi. Shukrani pia kwako ambaye umetazama show hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Favi, tukutane kesho.